Jua. Hapana kufananisha kuvijua. Haleluya.
Amen.
Ni mikoshi huko jeune fille, jeune garçon. Na unaimba mkorale, kisha sasa unaimba wewe peke.
Bila kushinda.
Ni mikoshi sana. Unaona mu maisha ukitaka ufanyikiwe mu wingi ya watu, maana utakuwa maskini. Na mtu alimchangia ye peke. Akisha sauti yako unaitengeneza. Mtu anayetoka kula tu maragi anakuja hapa, kunya citron ya moto, tengeneza sauti vizuri. Itasaidia sana.
Ndiyo.
Na ni mikoshi sana huko naimba mbele ya mezako na uyui. Ile makofi ya kusema amina ni kukucheka. Bali ya kuimba bila siko tayari, sikurepete. Mungu akubariki sana.
Amen papa.
Mwambie mwenzako kujiaminia ni amani.
Kujiaminia ni maana.
Unamsalimia mwenzako na wewe ulijipakala fontate. Mwanajipakala fontate maki ya jiaminia. Mais mweko naturel iko sawa.
Mm.
Ona desordre yake. Hawezi kala kiti ya mbele mweka leo. Leo ndawafundisha comment investir l'argent, comment investir. Investir ni kusema ni mtilie sauti bafle sio zako za kanisa. Ikiharibika watu watauza mkanisa. Investir ni nini? Kuinvestir. Nani pota uko diplômé mwaka juzi? Haujui? Mwalimu kwa mwalimu unafundishaka investir ni nini? Asa ule mtu kuna investir iko na ni nini?
Kunawekeza.
Comment investir?
Kuwekeza.
Chiku ikala pale pembeni ya ufi hapa kama ndo Rachel kando na ikala pale kwa. Kuinvestir ni nini? Amuyui. Nani mwenye anajua basi? Mwenye anajua ache mkono yule. Unataka chie. Utosha pata idée. Ni haya sana huko mbele ya wafie na uyui. Na sana ndamu msumemba SMS bonjour. Bien réveillé. Investir na kushinda mkanisa. Aseme ule mtu yuko na investir pale.
Kunawekeza.
Wewe uko pre-finaliste, uko finaliste kwanza. Shimama kwa huyu. Abedashu. Le seul patron que nous avons.
Kuwekeza.
Erere mia laki.
Investir ni kusema nini?
Atanti.
Kuwekeza. Aha.
Kuwekeza.
Mimi na yo kuinvestire ni kuunda.
Kuunda.
Eh.
Nani mwingine? Mwanamke sasa. Oui.
Kuunda kitu.
Kuongeza.
Ah, sio kuongeza.
Mama kuweka. Huko nasoma kwa university ya Bujumbura. Kulinda na épargne sasa nini?
Si ndio kuweka.
Fofo kuya huko, shende kala kule nyuma. Tuambie na wewe investir ni nini? Kuweka nini? Kuweka furaha. Mwichikuu wa mwisho alafu tuingie pale mafundisho.
Kuinvestir mimi najua maana yake ni kisi Isa sema hapa kuwekeza, haiko
Basi.
Maki unatrishe vya Isa.
hapana. Ndio najua watu wa
Tumchapie Isa makofi. Ndio tumanaweza. Wengine wote ni vya uongo.
Shingo eh.
Isa umesema nini? Kuwekeza. Isa ulikosa mumo wewe. Kuinvestir maki ukisikia sasa ule mtu uko investisseur ni manake nini? Manake ni mtu ambaye iko na pesa zake, pesa zake. For example, aka ka $10 mtu iko nako, kisha anakachia, anakarangua makala, anainvestir nini?
Mumakala.
Ile makala haiko juu aombe, juu afanye nini?
Afaidike.
Manake kuinvestir ni kuwekesha fasi utafaidika. Est-ce que tunaelewana vizuri?
Ndio baba.
Genèse chapitre 4 verset yake ya 3, nous lisons au nom de Jésus. Tunasoma kwa Kiswahili basi.
Kitabu cha Mwanzo 4 mstari wake wa pili ama watatu ndio kusia pale. Akaongeza akamzaa ndugu yake Abeli. Abeli alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Amen. Leta makofi basi kwa kuheshimiwa neno la Mungu. Nasema kuinvestir inamaanisha kuweka fasi kwa kutatoka faida. Ndio maana ya kuinvestir. Na kuna aina nyingi za kuinvestir, yani kuwekeza. Kuna aina nyingi. Kuna mikono inaweza investir, macho inaweza investir, ulimi inaweza investir, na masikio pia, hata na miguu. Na mwa hivi viungo ndimo mnapokuwa utajiri yetu. Eske tunaelewana vizuri? Kila kiungo yako inapaswa kuwa na unapaswa investir ndani. Kwake tu kazi ya mikono, pia piko kazi ya kinywa, kuko kazi ya macho, kuko kazi ya masikio na kuko kazi ya miguu. Kwa maana kuna mtu anaweza faa kazi ya miguu na anafaidika. Kwa mfano tunaona Messi, Cristiano, Neymar, kama ndo Mbappe.
N'Golo Kanté.
Na hapa Uvira kuna wengine wasanii wa Uvira, kuna mtu anaitwa Fuso. Ni wacheza mpira wanainvestir mu miguu. Haleluya. Eske munisikie, hii itakusaidia sana, itakutoa mbu maskini. Kutoka mbu maskini haiko mpaka uguse dawa. Ni question ya kuinvestir. Eske tunaelewana vizuri? Na viungo vyenye Mungu alitupatia ndivyo utajiri yetu. Wadada hao wanaweza kuwa wanainvestiri kwenye kifua yao manyonyo, garson anamgusa anampa 1000 francs. Kuna wengine wanainvestiri musexe zao, wakimchate wanampa pesa. Na pia kuna wengine wanainvestiri muakili zao. Kuinvestiri muakili ni kufanya nini? Ni kusoma sana. Naenda kuma internet, naenda quelque part, ni comment je deviendrai riche. Anaanza isoma, anaanza isoma. Ndio ile tunasoma kwa masomo. Kwa masomo ni kuinvestir richesse ya akili. Est-ce que tunaelewana vizuri? Pia mikono hii unaiona hapa, hata mimi kazi yangu naiinvestir mu vitu tatu. Ya kwanza mikono, maandiko inasema nitawekea wagonjwa mikono watapata. Pia maandiko inasema hivi, aseme enendeni mkawahubiri, kuhubiri sauti. Eske tunaelewana vizuri? Ndio maana ukiona kiungo moya ku maisha yako, kiungo moya ya mwili inakusaidia, inakupatia maisha, usineglige. Komalisha hicho kiungo, komalisha hicho kazi, itakusaidia sana. Tupatie sauti ya mzuri. Niko hakuna hata base moya. Eske tunaelewana vizuri? Kuinvestir sio pale kwenye huko kwa akili. Na acha niongee kitu. Pale ni sawa garçon. So, kwa nipiganisha vita. So, unaona kuko vijana ambao wana investir maisha yabo mu prostitution ama nionge mukahaba. Gitu liingia mkanisa, sasa tuliingie, iko na kuangalia kinyume nyume, anaangalia ma Facebook yako. Ukipita tu garçon kuangalia, anaanza kuangalia. Na macho yote na akili yote inaanguka kwa ile mavodo. Na kuko wale watu kama wale hata kanisani, hata wapi. Au maisha wana investir tu mu banamuke. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Waweke mikono juu kama wako hapa. Hakuna hata mmoja. Mais après ibada nitabaona.
Dada tu akitoka nje kaka soko, dada haonekani masiku, uko wapi bwa? Haleluya. Ndakuonyesha siri ya utajiri na itakupeleka mbali sana. Inawezekana uanze gusa $1000 mwa ile hashi uko nayo. Inawezekana uanze gusa $1000 mwa ile hashi. Ukiinvestir maisha yako mubanamuke, ama ukiinvestir maisha yako bibi bwana wa kwanza, wa pili, wa tatu, unaharibika na utakufaka mbaya. Ndaweza kutongoza huyu, natongoza na huyu na huyu na huyu. Sasa finalement ukimaliza kutongoza unapata nini? Trophée gani uko nayo? Amen. Tayari mikono yako ndo kazi yako, na mtu mmoja asikate mikono yako, kwa maana kupitia mikono yako unashonea watu mavazi na unapata pesa. Sasa mikono yako ikikatika utazigusa tena? Mimi nashangaa na wale wadada washaharibu bikira zao, kisha wanapenda waolewe wakaka ambao wako wafide. Kwanza ushakuwa njia panda, kisha unatafuta kaka ambaye angali nusu panda, sikia utampata kabisa. Uliinvestir vibaya. Msalimie jirani, naosha kwa mwenzangu wa timu wanaji. Haleluya. Hamwezi salimiana kwa hii neno. Kwa maana Mungu akishuka saizi akisema sema mabikira ndio wataenda mbinguni, wako wapi? Mche mikono juu. Shebo kimya. Kwa tumie. Haleluya. Kuko siri tatu kubwa ama ndaongea sita zinazomuonesha mtu ataenda mutajiri. Kitu ya kwanza, ukikuwa na patapata pesa na pesa inatoka sana, ni alama ya umaskini. Kupata makuta haisemi kama uko tajiri, mekubakia na makuta ndio kuwa tajiri. Juu hata bomora kila siku anabeba mzigo na anapata franka, me hayakuwaka tajiri. Sasa tunaelewana vizuri? Ona, kutongozewa haiyamaanisha ndo ndoa. Juu na sasa ukuye hapa motari mwalikuleta alikudrage na ukamwachia nimero. Unaona, ni mikoshi uzaliwe mjamaa ya umaskini na ukomale mjamaa ya umaskini. Mtu mwenye atakuwaka tajiri ni mtu ambaye ana akili za mbali zaidi sana. Kupata pesa me kuinvestir zile pesa no problem. Unazipataka me eske unakuwa naziinvestir munini? Kama ni kubana mke, eske ni kupombe, ni wapi? Ndo unaweza jiswali wewe jeune uko wapi? Peut-être par jour unapataka 5000 francs. C'est beaucoup. Kwa mtu anatumikia $50 par mois. Mais wewe ukikuwa par jour unapata 5000 francs. Unamshinda makuta. Unamshinda makuta. Kwa mtu anatumikia $30 par mois. Ukiwa unapataka 4000 francs, unamshinda makuta par jour. Mais après kupata pesa, nini ndo unawekaka? Msalimie voisin. Sasa unapata makuta unachia kwa nani? Ama ni munini? Msalimie pota, usimwogope. Acha masifa. Haiko ibada ya kujazwa roho, ni ibada ya mafundisho. Unainvestir pesa zako wapi? Kuko mtu tu akipata ka $100 pale tu size pale. Na yasho anaanza mkatika. Anakuwa agité. Ndo atakamata nimero zenu zote. Ndakusukumia mega. Usijali mega tu, usijali ndakusukumia. Mbona onekane mlinyi hivi? Oro yeye anapata sana dolari na telefoni ya mabuto. Mimi anaanza kuuliza onekane mlinyi. Na yeye aingi yake hata mlinyi. Donc pesa ina roho yake ya kuikamata haraka pesa.
Unaweza zipata, mais kama ungaliki na roho ya kuzikamata haraka, tu mourras pauvre. Ase pauvre, watu pauvre. Utakufa ukiwa maskini. Know that ke mimi kama si investir mufasi fulani, I will die poor. Put that in your mind. Takusaidia sana. Haleluya. Na ndio mapata makuta kati yetu mapataki. Ache mkono juu. Aupate franc. Senga pataki maskini. Maskini mwingine ule. Nani mwenye anapata franc? Unapataka hata leo utaipata. Unaona mwenye semene kama upati franga, mais lundi ukipata $20, kuanzia lundi mpaka ingine lundi, ile $20 yako uicalculer par jour, maana ulipata ngapi? Si ndo par jour zile jour haupati, mais ça unapata 150 000 francs. Itotalize par jour zenye ukupata ke maanake par jour unaingizaka uta. Est-ce que tunaelewana vizuri? Mais moi mnakuwa na problème moya, unaona ukipata franga nini kwa basi mimi nazipata leo tu. Zile masiku zote. Par exemple mwenyewe anatumika en fonds social, par jour anampa ngapi? Anazipokea kila siku? Anazipata kumwezi. Kumwezi natoka zinakuwa ngapi? 60. Est-ce anazipata anenku? Lakini akuzipata juu tu ni anenku, mais alitumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Alifanya nini? Kitu gani itatuma tunakimbia umaskini? Kitu ya kwanza, maskini haiko ule mwenye hana franc. Maskini ni yule ambaye iko na pesa mais azifanyaki kitu, ndo maskini. Kuko tu mtu ni tajiri iko pale, anaya nikipata $10 mu 3 jours 4 jours naifanya inakuwa $50. Ni tajiri. Ana me iko tajiri. Me kuko maskini iko na $100, $1000 pale, me ayo atafaa navyo nini? Ni maskini. Eske tunaelewana vizuri? Maskini anaweza pata $500, $1000 sana zipata, anasema niko na lupango yangu kule Kaburusha, ndajenga nyumba ya brick ya si shamba na wese ndani. Eske mu $1000 ndani ya nyumba ya vile? Kisha anaanza jenga, anaanza jenga, anajifananisha tajiri. Sasa nyumba inafika katikati na katika inaishia pale. Ndo maskini. Pointi ya kwanza itafaa ukuwe na makuta kila siku. Siku unapata $10, huwe shida gani inatokea, usizitoshake haraka. Pesa kuipata ni kwa jasho, mekuzitoa unazitoshaka uko na cheka, uko mfuraha. Mesaa kuzipata unazipata uko na sirika mchimba wese. Mesa naenda mubwati anaanza zitosha, nafanya ameona baada ya mwizi. Onesha fie tu ni mwizi, muoneshe fie kama ni malaya kama ni nani. Onesha tu kusha la hivi. Aya mwambie mimi nakupenda. Anaanza kugusa kwa ndevu mkichwa, anakugusa gusa. Anakwambia sasa unaona kama Mungu alikumba kiana. Haleluya. Siri ya kwanza ni usitoshake makuta hovyo hovyo. Ambia jirani yako kana kwaka mgumu ni kwa sababu nabii Mika aliniambiaka makuta haitoshake ovyo ovyo. Msalimie, mwambie vile jirani, uko unaogopa. Ndio maana ile mambo ya kunilomba lomba acha. Acha. Mwambie tafuta wazee, tafuta, acha miali. Cherchez l'argent dans tous égards. Tunaweza tafuta pesa. Kitu ya kwanza usitoshake kwa maisha yako pembeni yako. Kuna vitu tatu. Ya kwanza, maneno ya mkinywa yako. Usitoshake ovyo ovyo. Ya pili ni Mungu. Ya tatu ni pesa.
Mungu iko wa kwanza, maana wa tatu ni pesa. Mungu simtoshake ovyo ovyo, pesa usitoshake ovyo ovyo na maneno ya mkinywa yako. Mwanadamu naweza mtosha karibu yako, wako wengi. Na bangapi basha kutoka? Ni bangapi? Si mingi. Bangapi ushaona? Bangapi basha kusogelea kama rafiki? Na uye tu kama ule mwenyewe na kusogelea ndo tu adui wa kesho, ndo ennemi. Hakuna kukuwa ennemi pasipokuwa urafiki iliyokuwa. Mtu ataitwa adui ni kwamba mlijuanaka, mlizoeanaka, mliongeanaka naye akaiwa mambo yako. Isitoshe, sa shetani akaingia mkakorogana, ndo anageuka adui. Uongo wa kweli? Senga unahangaika sana mkanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Eski naongea vitu vingapi? Niongea vitu vingapi? Nini na nini? Amseme hamna kinywa. Nimesema ya kwanza, usitoshake karibu yako. Nani? Ya pili? Ya tatu? Amen. Ukitaka mtu akujue, ongea naye. Anza mwambie vyako. Na hakuna heshima mbaya sana ama kudharaulika mbaya sana ni wakati uliambia mtu vya kwako kisha anaanza kukritike, unajisikia kama mbaya. Mwanadamu wowote anakuwaka na mipaka wakati ayamzogeza karibu yako, anakuwa na mipaka na wewe. Ukimzogeza ana tena mipaka na madharau inaanza. Ndio maana ukikuya hapa mkanisa, hapana kuzoeana kila mtu. Juu hapa kukanisa ni hospitali. Piko benda wazimu mbiko hapa. Kuko mwenye kichwa ishakufa, unaona kwa mzimu, mwenye kichwa ishakufa. Amen. Ya kwanza nimesema pesa zako unazipatiaka nani? Ya pili, ukitaka kuwa tajiri ni 10,000 francs yenye ulipata, 20,000 francs yenye ulipata, investir mukitu kenye kitaongeza amo 1000 francs, 2000 francs, 3000 francs. Kuko tu mtu yuko hapa anabarikiwa. Siku moja mtu akanibariki pesa, akaniambia prophète, nunua simu, akanitumia $1500. Prophète, nunua simu. Kuko mabajaji ya 1500 mbarabara, kuko mamoto ya $1000 mbarabara. Sasa simu yangu itakuwa inaingiza nini? Nikaenda uzangu hapa Kubata, nikaongea na vijana pale, vijana wazuri, wakanipatia Android ya $70. Zingine zikaenda mu investissement, nakaweka quelque part kwenye zitakuwa na zaa. Unaona, kukuwa tajiri haiko kinywa, kukuwa tajiri haiko blague, haiko mzaa. Unaona mtu anatembea na gari, mwenzako yuko nagusa kila siku pesa, haiko mzaa, aliinvestir. Usipatake makuta, peut-être upate $50 uimalizie manguo. Naona hata transport hivi mtoke Mulongwe mpaka hapa kisha uvale nguo ya $50. Si ni ujinga? Uvale kabelo ya $200, $300 huko mkitanda nye huko bisanya. Madrape yako ni mko amo marangi rangi. Uko na Android ya $200 ngana lala mbashi. Si ni ujinga hiyo? Ndio kuna fio na kwa sema kaka uniuzia hata kiatu ka $100. Eh? Ka $100. Sisi mwa naleta wewe ile nyaishaki kamata wewe mbili na pileri. Ni erreur kubwa wewe unapata pesa kisha unazimaliza. Kuko tu mtu kopata akipata 10,000 francs hawezi lala naye. Atakamata ile pesa anaanza kera. Dada dangu alianza kera.
Hata mhubiri iko na hubiri anatoka kwa nje, benye zishaisha pale, mama nipatie mbili kwa. Atahakikisha 10,000 francs inaisha. C'est la pauvreté. C'est ça la pauvreté. Ile roho ya umaskini. Haleluya. Napenda sana kuona wabinti hapa iko na churuza mabenye mubarabara, sio mamai, c'est ça la vie. Na mtu mmoja ama wawili ama watatu wasizarau kazi yako. Kazi ni kazi, iwe ya kuchimba choo, iwe ya namna gani, kazi ni kazi. Uwe muuzisha maji, uwe mfanya vitu gani, kazi ni kazi inayokuletea pesa, usiizarau. Iwe na kuingizia 500 francs par jour, c'est beaucoup. Ila kazi yako, heshimisha kazi yako vizuri. Matatizo mko nayo mweye ni kwamba mnaanza fanya vijana unapendana na mtu leo, ye pekee hana kazi na unaanza mlomba pesa. Mtadumu mwale urafiki. Garso takula ile mbangu, atakamata ile mbio wana wa Israeli wakitoka Misri, wakikimbia Farao. Utageuka Farao. Dada, usipendane juu ya pesa, usipendane juu ya kuangalisha. Garso angali kwako, haiko ndo baba yako matakuangalisha. Baba yako anashindwa kuangalisha mama yako na anashindwa kuangalisha wewe, kisha unakimbilia sasa kwa kaka, kaka Chiku nakupenda, mafuta yanaishi tate yako, shangazi yako. Nakumbuka wakati niko napendana, nimechumbia fio moja hivi kwao ni hapo Kilibula, nikamwambia nitakuoa. Ase, ah, Mika utanioa? Asante, utaniweza? Nikamwambia unapima bilo ngapi? Ase, sisemi ya bilo, utaniweza? Nikamwambia niko tayari kwa kila kitu, kama nikufa ni heri nikufe. Dada akacheka akasema attention sikufe mapema. Nikamwambia niko tayari, roho yangu nakukabidhi. Sawa? Fia kaenda kwao. Nilikuwa na telefoni ile mabuto. Nakumbuka Facebook ya zamani na tumabuto. Amuna naki sura mzuri. Nikaona mwenzangu ananiandikia tu. Eh bwana, nilikuwa na besoin ka mega 5. Oh, ma 5000 francs vrai là. Nikatoka mlinyi na hakuna mwaliniambia. Akaniandikia normal. Mimi nakia kwenu nitarishie transport pale. Nikasema ah, nakia kwetu. Kinajileta. Angi papa, angi. Ah, panda moto nakuya. Kwetu nyamia ndapo. Niko hapa kurejide shuka sasa kijitwala. Naambia panda, niko nakuya, niko kwa nyumba kuna isi nitoke kuya tu. Ase motari hapa na nibana. Ni ngapi? Ase ni 1000 francs tu, ngambia lipa utazipata huko. Kumbi fia nakuya leta ndo dépense. Akia naandika. Ase soma sana fika. Akanipatia, nikampa kai, akanipa kai, nilikuwa nasi, chukua kai nikaichukua. Ase soma hayo kisha baadaye tuendelee maongezi. Nikaanza soma. Kila le 15 natokaka damu. Nauzaka Pampex ya 10,000 francs. Ndio Pampex kama Tontex ya 10,000 francs. Tilo yangu inaishaka mu 2,000. Tilo ni 3000. Dépense yote alitia par mois niko namalizia kwa 250,000. Mimi wa watu sina hata kazi ya 1000 francs. Sikukatalaka nikasema ah, ubu tu. Ah, un petit problème. Mu maisha sioneshaki faiblesse zako. Kwa naambia tu fille tout va bien, tout va bien, tout va bien. Na kama una manguo lazima tu kepa ushindi. Fille salienda, salichomoka. Akanambia mimi kanisindikize. Wewe bwana wangu unanisindikiza. Asha ni décourager. Akaanza ni barabara kushingo. Oh, sheri wangu akiana. We kabisa mzungu.
Akamwambia unaviona? Unalikuwa unasema mzungu tate yako. Sana shuka munjia hivi. Heureusement tate yangu iko na pana. Akaniambia anasema, uko unaenda wapi saa hizi? Niko nakutafuta. Nikaona ile fille, akasema hapa nataka kimbia la za transport. Tate mimi huyu ase kuya kwa mbio. Tukaenda, nikamwambia nichunge pale. Nikaenda na yambo na transport na nini binasimika. Oh my God. Na transport na nini akuipataka. Nikafunga nikamstope mkila kitu, nikamzimisha. Nikasema siwezi investir kwa mwanamke mlombaji. Napashwa investir kwa mwanamke mwenye akili. Une femme wa akili alombaki pesa, me analombaka mutai ya kuanza kazi. Ile kulomba garçon makuta ni kujishushia heshima we mwenyewe, et surtout upate garçon wa sauza anakosa amani. Donc signe ya kwanza ya kupanda sana na pesa ni kutafuta kitu kenye kinaleta pesa sana. Tupia mo makuta yako, tupia mo nini? Kuweka pesa kwenye benki ni kutajirisha mwenye benki, me kuweka pesa kuuchuruzi ni kujitajirisha wewe mwenyewe. Kuweka pesa mu Airtel Money, mu M-Pesa ni kutajirisha réseaux sociaux, kutajirisha Vodacom ama Airtel. Juu sauti hazitosha batakukata. Eske sawa zilibakia mule ziliongezeka? Tellement ukipata 20 000 francs, 50 000 francs, kama unakuwaka mtu wa haya aupendaki kuchuruza, kamata basi uza saki ya makala, tafuta mwenye atakuwa na kuchuruzia. 50 000 francs saki ya makala. Mina yo kama mu makala ukichuruza vizuri unaweza pata hata 15 000 francs faida, même 10 000 francs faida. Problème mko nayo, mnapenda mwangare me amui souffrance ya kuangara. Haleluya. Est-ce que tunaelewana vizuri? Donc kamata pesa, investir fasi fulani. Wewe uko na investir pesa zako mbu juu tu ya mwanamke, juu tu uchate, juu tu uguse liziwa, juu uone nyonyo ya dada. Est-ce que au konaka ya mama yako sio kuonyesha badogo yako? Nimeona garçon moja, babake anampatia pesa maso ya kulipa miaka 2 tena Bukavu. Anafika mbisi kuna pana. Hautana na grafi, fiki ni mweupe kosa ile kiti. Ilikuwa jaribu yake. Akana tupara dada yako akiana. Na tena ukawatumie sana. Sana. Sana tena sana. Mimi naongea na ba ministre, ba député, pana watu ya ovyo ovyo. Garçon akapanda masifa. Unaona garçon masifa? Anajikusa kwa ngose. Sawa na mimi niko hapa. Mimi ndaweza penda niko. Ndio kama bo siwezi kukatala parce que uko na mfuko huko mwanaume. Ukisikia tu vile nakwambia uko na mfuko huko mwanaume. Kimbia. Kimbia. Fie bana garçon banafika pale pale kama ndo Rwanda, fasi ya manyama. Fie naweza mkamata garçon kiuno. Sherie. Kwa mgulu mwata mbuzi hapo. Na sasa ile tu. Tukia tuende. Akafaa herere akatosha pesa zote.
Macho yake.
Ya, fie akasema hapa hapa. Kisha akauliza garçon, kumwili ya fie unaweza penda nini uone? Garçon jini wa msongo aseliziwa. Fie akasema yangu haichelewaki. Yangu haichelewaki. Haleluya. Fie akamwambia hivi, leta nikuweke kwa lari. Kikampa. Fie peke akamata mkono akaanza mbia gusa. Gusa. Mu restaurant. Dada yeye ana wake boga.
Chapa kazi.
Kisha nzambia sasa, unasikia eh? Gasuna kika msonga sasa, hii maziwa yako ni ya special. Anambia, hii.